Na ni kweli mimi kata yenu naifahamu sana, na mimi tulikuwa pamoja upinzani, lakini mimi nitangulia kurudi Chama cha Mapinduzi. Tulipokuja Kewamamba mwaka 2019, wale wananchi walikuwa wanapanga kujenga sekondari. Katika mpango ule, maana yake ni mpango ambao wananchi wenyewe wanachangishana kwanza, alafu naomba wadau na serikali kuwashika mkono. Wanasema Waswahili, ambaye anasikiliza baridi, mwenye baridi anatafuta moto afanye nini? Na mgonjwa ndio anatafuta alipo daktari amgange. Uongo kweli? Na kama kuna giza kwako wewe utafute mwanga. Ndio taratibu. Sasa kwa kuwa diwani aliyekuwepo wakati ule na mbunge wake John Heche waliwaambia wananchi wasichangie maendeleo, ina maana mngewasikiliza wale mpaka leo haya makofi msingepiga. Lakini watu wa Kewamamba, nilikuja kuwatembelea wakati ule nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, nikawaambia msidanganywe na wahuni. Haya ni maneno ambayo hayawezi kuliwa maneno hapa. Nyie ndio mna shida kwa watoto wenu, wanatakiwa wasome, wapate elimu, wapate mwanga, ili hatimaye wawe viongozi wa umma, wapate ajira serikalini, lakini waboreshe maisha yao, na kiopendeza wakirudi hapa wawasaidie. Tulishikamana. Leo Kewamamba kuna sekondari na kuna zahanati. Lakini hata Nkerege nilienda ile sekondari, sasa hivi watoto wamemaliza form 4 kwenye ile sekondari. Lakini niliwapenda watu wa Nkerege, wanafanya kazi kama mchwa, walishikamana, wakaziba masikio, wakasonga mbele. Leo tunapozungumza kule Nkerege kuna sekondari, kuna zahanati, hata kama kuna mapungufu. Safari ni hatua. Na juzi nimewatembelea pale, kulikuwa na mradi wa maji umechelewa chelewa, tukatoa maelekezo, nikaambiwa sasa hivi ile DP inafanya kazi, wanakunywa maji ya pomba. Jipigeni makofi, piga makofi Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hapa kwenu mimi nimekuja hapa mara kadhaa, na wale nilikuja na mara sema nipitie pale kwa sababu wakati tumekuja tunazungumza habari ya sekondari ya Nyakisia, mlikuwa na uchungu sana. Tulifanya mkutano pale mpaka usiku giza, kama nakumbuka vizuri. Mheshimiwa diwani akipiga simu analia kwamba niliahidi watu wangu nitawaambia nini uchaguzi ukifika. Sasa nafurahi kwamba nimerudi tena hapa Nyakisia, shule imefunguliwa na watoto wanasoma. Jambo jema sana. Maana yake kwamba mnapoambiwa na viongozi lazima tuanze jambo. Sisi ndio wenye shida, sio? Lazima tuonyeshe mfano. Alafu hata ukivamiwa nyumbani kwako inabidi upige yowe, sio? Alafu ukipiga yowe wengine wakija wakuta unapambana ili wakusaidie. Kwa hiyo imefanyika kazi nzuri hapa Kyole na kazi inaendelea. Nimepita pale na nimesikiliza mheshimiwa na diwani amesema hapa taarifa, na mzee wangu wa mila amezungumza. Nitajibu baadhi ya mambo. Yako mengine sitajibu kwa sababu huwezi kuahidi vitu vingi sana, utadanganya, ndio? Huwezi kuchukua mambo yote hapa kusema nitafanya, hapana. Ni jambo kubwa ambalo nimeona hapa ambalo mimi nitalisimamia likamilike tena, ili siku nyingine nikija nikute limekamilika. Ile zahanati inadaiwa milango milioni 12. Hiyo kazi mheshimiwa diwani nitaifanya, nataka watu wa Nyakisia watibiwe pale. Hatuwezi kuwa na zahanati ambayo imeshajengwa, imepigwa mpaka plasta, imewekwa mpaka tiles, ndani inapendeza, alafu eti isifanye kazi kwa sababu ya milango. Utakuwa ni ushamba wa hali juu sana. Huwezi kueleza watu wakakuelewa. Ungesema tunahitaji hela ya kupaua, tuhitaji twende hatua, lakini unazungumzia zahanati imekamilika tena nzuri kabisa ya kiwango. Halafu na zahanati ile nina historia nayo, ile imeisha piga watu chini kwenye kazi zao. Walitubia fedha hapa milioni 70, uongo kweli? Tukapambana zikarudishwa hapa. Simnipe makofi kidogo.